Habari mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Dar Live. So ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote, na omba usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu hapo, ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa Africa na worldwide, maanisha nje ya Afrika. So mtazamaji wangu, nipo hapa leo mimi kama mtangazaji wako kwa ajili ya kukuletea yale mambo yanayojiri katika mitandao yetu. Na leo nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari motomoto bwana, kutoka kwa yule dada yake mtu mzima DiamondPlatnumz, wanamuitaga Esma Khan. Esma Khan tunajua ni dada yake mtu mzima DiamondPlatnumz, ambaye kwa sasa hivi na yeye ameamua kuingia kwenye ndoa. Japokuwa ndoa hiyo ni ndoa ya tunasema ndoa ya mitala, lakini tunaona ipo vizuri sasa hivi kwenye ndoa yake, anagaskena tu hatusikii skendo zozote, yani ameamua kutulia. Ndoa siku zote bwana, watu wanasemaga ndoa ni tamu. Kwa hiyo tunaona Esma sasa hivi ameamua kutulia kwenye ndoa yake na mambo yake yanaendelea vizuri katika biashara zake, tunaona sasa hivi hana skendo. Ila bwana Esma leo ameamua kuamka na kitu kingine ambacho naye pia kinamkwaza, na kitu hicho bwana ni kuhusiana na kaka yake. Kitu hicho ni kuhusiana na kaka yake. Kaka yake nani? Kaka yake ni DiamondPlatnumz. Kwa sababu tumeona kuna kiklipu fulani kilitembea, na kiklipu hicho bwana hakijatembea tu, bali kilitembezwa na yeye mwenyewe mtu mzima DiamondPlatnumz. Na kiklipu hicho bwana tunaona ni kuhusiana na yule mwanadada yule ambaye tunamjua kwa jina la Mimi Mars akiwa na mtu mzima DiamondPlatnumz. Mimi Mars bwana, kama tunavyomjua ni msanii naye wa Bongo Flava, lakini pia ni mdogo wake Hamisa, ni mdogo wake nani tunamuitaga nani kile yule msanii anaitwaga Vanessa Mdee, sio Hamisa Mobetto jamani, nilikosea, anaitwaga Vanessa Mdee. Tunaona kabisa dada yake Vanessa Mdee ambaye ni mdogo wake Vanessa Mdee, kuna kiklipu fulani kilitembea akiwa na mtu mzima DiamondPlatnumz wakiwa wanaogelea. Kiklipu kile bwana kilimfanya Esma Khan na yeye aweze kutoka huko waliko na kuamua kuyasema haya ya kwamba kiklipu kile pia kimemuumiza, na ameamua kumpigia mikwara Mimi Mars na kusema ya kwamba Tanasha Donna ndiyo mke mtarajiwa wa kaka yake Nasib Abdul au DiamondPlatnumz. Kwa hiyo Mimi Mars asijibebishe bebishe kwa kaka yake, hamuhitaji yeye bali anamhitaji Tanasha Donna. Hayo ndo maneno aliyosema nani? Aliyosema Esma Khan. Ameamua kutoa mikwala mingi sana kwa Mimi Mars, lakini tunaona ni kweli sasa hivi tunaona Esma ameamua kujirudi na kuona umuhimu wa Tanasha Donna kwao. Sio ya kwamba kwa sababu wana mtoto wao kule, bali ameamua kutoa rohoni. Tuliona siku nyingi sana Esma aliamua kusema rohoni na kusema ya kwamba anamkubali Tanasha Donna, na sio ya kwamba sababu ni kwa sababu wana mtoto wao kule, hapana. Ameona yeye ndiyo mke sahihi wa kaka yake, bali hao wengine wanaojibebisha bebisha hawakubali kama anavyomkubali Tanasha Donna. Hayo ni maneno yake Esma Khan aliyasemaga, lakini na leo pia tumeona ameamua kufunguka na kusema ya kwamba Mimi Mars asijibebishe bebishe kwa kaka yake, kwa sababu yeye anamkubali Tanasha Donna na sio Mimi Mars. Kwa hiyo kile kiklipu kilichotembea pia tumeona Esma Khan kimemkera, kwa sababu tuliona hata upande ule wa pande za Kenya, upande wa pili ule pande za Kenya, mama Tanasha Donna kile kiklipu kilimkera, lakini kwa wifi yake pia kilimkera zaidi. Ndio maana akaamua kuyasema haya na kumpoza wifi yake asijali, asijali kabisa.
Yeye ndiyo atakayekuwa mke mtarajiwa wa kaka yake na sio hao wengine wanaojibebisha bebisha kwa kaka yake. Kwa hiyo ameamua kumtuliza wifi yake mtarajiwa na ameamua kumwambia ya ukweli ama kumpiga mikwala Mimi Mars. Mimi kama mtangazaji wako nimeamua kukuletea habari hivyo kama ilivyo kutokana na maneno aliyosema Esma Khan ya kwamba asijibebishe bebishe. Hicho ndo kitu alichokisisitizia kwamba Mimi Mars asijibebishe bebishe kwa kaka yake, yeye si mpenzi wala asitarajie kwa mpenzi kwa kaka yake, kwa sababu atapata maumivu tu, hali ya kwamba anajua fika kaka yake mtu ambaye anampenda ni Tanasha Donna. Kwa hiyo wengine wasijibebishe bebishe, mwisho wa siku atakuja kuumia bure, kwa sababu mhusika halisi yupo mbioni kurudi na wapo tayari kumpokea kwa mikono miwili, na sio kama baby mama tu, wapo tayari kumpokea kuwa kama mke na mume, yani mke halisi wa mtu mzima DiamondPlatnumz. Maneno ya Esma hayo jamani, si maneno yangu, bali ni maneno ya Esma na nukuu kama yalivyo alivyoyasema ya kwamba yeye wanatarajia familia yao kwa ujumla kumrudisha au Tanasha Donna kurudi katika nyumba yao pindi atakaporudi, na kurudi huko sio kama baby mama wa kaka yake, bali ni mke halisi wa kaka yake. Hayo ni maneno ya Esma Khan. Tunaona Tanasha Donna anapewa kipaumbele sana katika familia ya mtu mzima DiamondPlatnumz kwa sasa hivi. Hatuwezi jua ni kwa nini wameamua kujua umuhimu wa Tanasha Donna kwa sasa hivi. Hatujui ni kwa nini sasa hivi kila mtu anaamua kumkubali Tanasha Donna, hatujui ni kwa nini. Lakini pia tumeona sasa hivi katika familia ya DiamondPlatnumz inaweza kumkubali sana Tanasha Donna, haswa pale alipoamua kuondoka kuwa pande za Kenya kule kwao, lakini sasa hivi wameamua kujua umuhimu wao. Lakini kipindi alipokuwa hapa TZ, watu wengi wa familia ile ilikuwa asilimia watu wengi pale walikuwa wamkubali sana Tanasha Donna, ila sasa hivi tumeona kila mtu ameona umuhimu wa Tanasha Donna kwa kaka yao. Au ni maneno ya Esma Khan, bali tunaona sasa hivi wamejirudi, wamerudisha mioyo yao, wamerudisha akili zao na kujitazamia wenyewe kuona ya kwamba kaka yao msichana ambaye alikuwa anaishi naye ambaye ni Tanasha Donna akampatia mtoto, yule ndo alikuwa mke na sio baby mama tu, na wameamua kurudisha mioyo yao na kusema ya kwamba walikosea sana kipindi Tanasha Donna alipokuwa hapa, walikuwa hawajui umuhimu wa Tanasha Donna, lakini alivyoondoka sasa hivi ndio kila mtu amejua umuhimu wa Tanasha Donna na wanatarajia wamrudishe awe kama mke halisi wa kaka yao. Jamani, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwaletea tu habari. Mimi si kwamba maneno haya natoa mimi jamani, ni watu wenyewe ndio wanasema. Na naomba msisahau kusubscribe na kuturn on notification zetu hapo ili uweze kupata habari nyingine.